Wa baraka mno, wakati wa kuinuliwa, na Mungu ametusaidia, maana kumekucha, kumepambazuka. Kipindi ni Mwanga wa Baraka, radio ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na mijina ni Mathew Ndeva. Nasema asante kabisa popote ulipo duniani na jinsi Bwana anavyokupigania na kukupa uwezo na nguvu za kufika ulikofika. Kibali chake ni kikuu sana na ni Mungu mwenye baraka kabisa. Karibu ndani ya Ndimi za Baraka majira haya ya kupendeza kabisa. Bila yeye hatutaweza, lakini tukiwa naye sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Kila unapopata kibagizo hicho kinakuashiria wazi tuko ndani ya Ndimi za Baraka. Niseme nini leo kwa ajili ya Ndimi za Baraka? Jambo la kwanza katika kulinda ndimi na kulinda baraka zako na kulinda mwanga wako siku zote, nasema nini? Linda mipaka yako kila wakati. Usiruhusu mipaka yako kushambuliwa na adui kila anapokuja vita. Simama wima, jitetee na utetee mipaka yako siku zote, maana Mungu amekupa the territory, ilinde territory yako. Jambo la pili, pesa sikufanye ufike kiwango cha kusahau kuna Mungu. Ndio wakati mwingine tumezihangaikia pesa na kuwa watumwa wa fedha na kumsahau kuna Mungu. So katika Ndimi za Baraka, mtumainie Mungu, mfanye yeye kuwa kimbilio atakaye kusaidia wakati ambapo vitu vinaenda si jinsi unavyodhania. Ukiweka pesa kuwa kila kitu na kumsahau Mungu ambaye amekupa uwezo wa kufika ulikofika, basi utakuwa unaifanya kazi bure. Kile unaweza fanya katika maisha, amini jambo moja, nikiwa na Mungu niko na vyote. Jambo la tatu, watu wengi hukutafuta na kutaka kukaa karibu nawe kwa sababu wamekuona na kitu. Na wakati mwingine kitu kile kitakapokuondoka watakuacha tu hivyo jinsi walivyokupata. Na hujifanya kuwa marafiki maana wanajua kuna kitu ambacho uko nacho. Chunguza, wakati una vitu na hauna, wanakuanga wapi? Wakati mwanga wako umeangaza na baraka zako zimeshuka, walikuwa wapi? Na je, ni wamekuja kujenga baraka zile kudumu ama kuzibomoa? Kama hivyo, wamekuja kwa ajili ya kukushika mkono usivuke na kwenda nao sehemu ya pili, ama kukutega na kuchimba shimo uanguke. Siku zote kuwa na hekima katika safari zako. Ukiwa mwombezi, ukimwomba Mungu, nipe hekima ya kuishi na wanadamu, maana si wote walio na moyo safi kwa ajili ya mafanikio unayokutana nayo kila wakati. Nasema hivi katika Mwanga wa Baraka na ndani ya Ndimi za Baraka. Tia bidii kutafuta Mungu. Jinsi unavyotia bidii kuamka mapema mafajiri kunapokucha na kutafuta fedha, kujituma na kusimama wima na hata kufanya kazi nzito mchana kutwa ukiwa umesimama pasipo kuketi, ama kuketi mchana kutwa pasipo kusimama tena, na kujinyima kwa vitu vingi ukitafuta fedha. Jaribu sana kutia bidii pia kumtafuta Mungu kwa njia hiyo. Ni jambo la maana sana. Wacha kukaa mbali na Mungu, maana vyote utafutavyo vimo mikononi mwake. Wacha kufanya urafiki na watu ambao katika hisia na mioyo na tabia zao hawana nafasi na wewe. Wakati mwingi wanataka tu vile ulivyo navyo, lakini vinavyokuwa vimekatika wanakuacha. Je, unaweza kuwa umeipitia hayo? Ya kwamba wakati una vitu unawapata marafiki wengi karibu nawe, na hata watu wa karibu wanakukaribia sana, lakini vinapoisha unaona wanakuonesha vidole kwa umbali. Je, umeyaona hayo? Mafanikio yako yanapofika, pia fahamu ni wapi wale watu ambao wamekuwa wakikushika mkono katika mafanikio hayo. Je, wapo wapi? Wengi wao wanaowashika mkono katika mafanikio wao wapiga teke na kuwatafuta marafiki wengine, ambao ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo. Nataka hivi ufahamu jambo hili, hata unapokuwa umekosa fedha na kuwa na pesa mfukoni, lakini hesabu baraka ambazo Mungu amekupa. Jambo la kwanza, amekupa uzima, hizo ni baraka. Uhai, watoto, kazi, biashara. Zaidi ya yote amekupa familia, wazazi. Ya, ni furaha tele mno, na amekupa furaha ya moyo. Ni jambo la kupendeza sana. Ningesema nini? Katika Mwanga wa Baraka na ndani ya Ndimi za Baraka. Usiogope wakati wewe uko katika nyakati za mateso mengi na michangamoto zimekukumba kila wakati. Watu waliofaulu katika maisha ni watu ambao wamepitia changamoto na mwisho wamefaulu katika kusimama kwao. Nataka uangalie hii. Ulikuja duniani uchi bila chochote hivyo, utarejea tena hivyo hivyo ndugu yangu. Ulikuja ukiwa dhaifu, katoto kadogo kanayebebwa tu na kusongezwa. Tamani, tazama utaondoka dhaifu pia. Ulikuja ukiwa hauna pesa yoyote, hauna mali na chochote. Hivyo ndivyo pia utakavyoondoka vitu hivyo ukiwa umeviwacha hapa duniani, na hizo baraka zote utaziwacha hapa. Fahamu hili. Ulikuja ikiwa umebebwa tu, mama amekubeba, mwishowe akakubeba kama mtoto, na hata kuondoka pia utabebwa tu hivyo na kusongeshwa mahali pa kuenda zako. So ningesema nini katika habari za maneno haya yote? Hasira ulio nayo wachana nayo, wivu ulio nao wachana nao, tamaa inayokuhangaisha wachana nayo, chuki naishi moyoni mwako jitenge nayo. Siku zote mtumainie Mungu, yeye ndiye anayekusaidia siku zote. Wasaidie watu, simama nao katika nafasi, lakini pia wachunguze. Je, wana utu, wana moyo, wanajituma, wanasimama, ili baraka zinapokuja pia zinakuwa rahisi kusukumana nazo. Siku zote jitume kusimama wima na Mungu atakusaidia sana. Na ndiyo Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva. Nasema nini katika habari za Ndimi ya Baraka? 45 61 46 8, hiyo ni tin namba yetu. Ikiwa Baba Mungu amekubariki pia ni vyema pia usimame kituo hiki ni kwa hiari na Mungu akubariki sana. 45 61 46 8, hiyo ni tin namba yetu. Asante, karibu sana, uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, Mwanga wa Baraka, Monday to Friday saa 4 mpaka majira ya saa 7 mchana.